Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, kalimatani, nyiradi mbili, maneno mawili, khafifatani ala lisan, ni mepesi kuyatamka kwenye ulimi, mepesi sana kuyatamka kwenye ulimi. Mtume anasema, lakini thaqilatani fil mizan, maneno haya mawili ukia uzito, thawabu zake ni mazito, yani mzani unadidimia. Habibatani ila rahman, maneno haya mawili, nyiradi hizi mbili zinapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ipi uradi gani huo? Subhanallahi wa bihamdihi, ya kwanza, subhanallahi alazim. Rawahu al-Bukhari fi sahihi fi kitab al-iman, hadithi ipo katika Sahih Bukhari, kitabu al-iman, babu idha qala wallahi la atakallam al-yawm wad-da'awat. Pia vile vile katika Sahihu Muslim katika kitabu dhikri wa dua, babu fadlu tahlil wa tasbih, hadithi 2694. Kwa hiyo maneno mawili haya, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, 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 subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Una khiari kuimba kwa kuleta naghma, unajisikia mwili unasisimka, na unaweza ukausoma tu hivi hivi, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Hakuna bifu ndugu yangu, sawa? Hakuna bifu. Kwa hiyo huu maneno mawili mepesi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, mepesi sana sana. Chukua uradi huo. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari na Muslim. Tunakwenda katika hadithi ya pili. Hadithi ya pili akhraja al-Imam Muslim, ameiandika Imam Muslim katika Sahih Muslim katika kitabu Dhikri wa Dua, babu mlango unaoitwa fadlu tahlili wa tasbihi wa dua, fadhila ya kusema la ilaha illa Allah na kusema subhanallah wa dua, hadithi 2695. Anaisimulia Abu Huraira. Sikilizeni uradi wa ndugu zangu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema li an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. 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 Mtume anasema li an aqula, bora mimi niseme maneno haya, subhanallah moja, walhamdulillah mbili, wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yani bora nisome maneno matatu haya, ahabbu ilayya, ni bora kwangu sana, mimma talaat alayhi shamsu, kuliko chochote kinachochomozewa na jua asubuhi, thawabu zake. Subhanallah, uradi mwepesi huo, sawa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah, ina maana vitu vyote vichomozewe na jua. Chukua Marekani, Urusi, Kremlin, chukua sijui wapi, chukua wapi, chukua wapi, chukua madini, chukua almasi, Tanzanite, Kilimanjaro, sijui vituo vyote vya utalii duniani, chukua European country, Asian country, African country, chukua utajiri wote. Jua linapochomoza asubuhi, lakini kwa kusoma uradi huu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Unaposoma maneno haya, Mtume anasema jua likichomoza kesho, si Jumatano, yani jua litakavyochomozea kesho asubuhi, vile vitu havina thamani vyote kama wewe kusoma uradi huu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hiyo ni hadithi ya pili inaonyesha fadhila ya kuleta nyiradi. Tuko pamoja ndugu zangu? Kila mmoja nyiradi huwezi kuzichukua zote, lakini kila mmoja abakie na mbili au tatu.